Ukikaa kwenye hii dunia, dunia si chochote, si lolote. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe chache, isipokuwa ni starehe ndogo ambayo inamdanganya mwanadamu. We mwanadamu hutii akili, mbele yako kuna starehe ya milele, na hii dunia ni starehe chache ya kupita. Unaachaje starehe ya milele? Unapotezwa na starehe ambayo ni fupi ya miaka 50, miaka 60, miaka 70. Allah akikupa bonus ni miaka 80 ikiwa akili yako bado ipo. Leo unaachaje starehe ya milele ya Allah ambayo ni starehe ya pepo yake Allah? Unaachana nayo kwa sababu ya hii dunia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipigia mfano ni kama mfano wa msafiri ambaye aliyetembea mwendo mrefu akawa amechoka, akaona kivuli, akapumzika chini ya kivuli cha mti, kisha baada ya kurudisha nguvu akaondoka, akakiacha kivuli kile. Maana yake msafiri huyu ni mimi na wewe. Hapa duniani ni kama mfano tu wa wasafiri, na kile kivuli ndiyo hii dunia. Ni kama tumepumzika baada ya mwendo mrefu. Baada ya hapo safari inaendelea, ambayo ni safari ya maisha ya kaburini. Umejiandalia nini kuhusiana na maisha ya kaburini wewe? Maisha ambayo hausabiwi kama uko duniani wala kama uko akhera. Hapa ndipo anajulikana mwanadamu kama alikuwa ni mwema katika ulimwengu na katika dunia, basi kaburi lake litakuwa raudhatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Atakuwa ananeemeka, starehe zile za peponi ataanza kuzitumikia hapa. Lakini ikiwa unafanya uovu, unafanya maasi, unachoambiwa wewe unajua zaidi kuliko anayekwambia, kaburi lako litakuwa ni shimo miongoni mwa shimo za motoni, na utaanza kuutumikia moto wa Jahannam ukiwa ndani ya kaburi lako. Na uthibitisho wa haya, hebu kumbukeni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja ikiwa anatembea na masahaba zake, kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu wawili waliozikwa kwenye makaburi haya wanaadhibiwa na Allah jalla fi ula, wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kutokamana na madhambi makubwa. Faqala, Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa, kana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na umbea na usabasi na ufitinishaji. Anakuja kwako anakwambia fulani amekwambia hivi na hivi. Sio maneno mazuri anayokwambia, lengo ni maneno ya chuki, anayapanda kwenye nafsi na moyo wako, kisha anaondoka, anaenda kwa mtu mwingine, anamwambia fulani amezungumza moja mbili tatu kuhusiana na wewe. Watu wawili hawa wanapokutana, wanakwaruzana, wanatukanana, wanapigana kwa sababu ya umbea na ufitinishaji wako. Allah lazima akuadhibu kuanzia kwenye kaburi lako. Na huu ni mfumo ambao watu wanaishi nao sana katika dunia. Leo waweza kumuona mtu anaishi na mkewe vizuri, hawana ugomvi, wana amani, lakini kumbe kuna majirani linawakera, linawauma lile jambo. Anakwenda kwa mke wa jirani yake yule, we huna habari na mume wako, mume wako ana shida hii na hii na hii, mume wako tumemuona akiyafanya haya. Yaani ni mambo ambayo ni ya uchochezi, lengo anahitaji ile ndoa isambaratike, iharibike. Sasa swali liko hapa, ndoa ile ikishaharibika umepata faida gani wewe?
Kwenye akaunti yako ya benki umeingiziwa milioni 100. We ni mjinga wa mwisho. Unafanya jambo ambalo litakuweka pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo marafiki wanakosana kwa sababu ya umbea na ufitinishaji. Leo majirani wanakosana kwa sababu ya ufitinishaji na umbea. Sasa mtu wa aina hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza kwenye kaburi lazima atumikie adhabu, na ikiwa inamsubiria baada ya hisabu adhabu akaitumikie. Kisha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa amma al-akhar, na ama mwingine, kana la yastatiru wa fi riwayatin la yastabri'u min bawlihi, alikuwa hajihifadhi vyema wala kujisafisha vyema kutokamana na mkojo wake anapokojoa. Leo kuna watu wanaingia vyooni pale, watu wazima, wana mvi zao, wana ndevu, mtu anaingia anakojoa kusimama pale. Hivi ukai ukafikiria wakati unakojoa kusimama ni mkojo kiasi gani ambao unaruka kwenye mavazi na mwili wako, kisha baada dhalika unakuja ndani ya msikiti, Allahu Akbar, unafunga sala wakati sala yako imekosa kitu ambacho kitaifanya ikubalike mbele ya Allah, nayo ni usafi wa mwili wako na mavazi yako. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanazunguka chini ya hutuba yangu, limadha anta ghadhubun, ni kwa nini wewe mwanadamu unakasirika? La yaqifu amama ghadabika ahadun, hawezi kusimama mbele ya hasira yako mtu yoyote. Haya niloyazungumza kama umeyafahamu na kuyaweka kwenye akili na kuyafanyia kazi, hasira zako za kijinga utaziondoa. Leo inafikia mahala mwanadamu anakasirika, anaambiwa qala Allah, qala nini wewe, kwenda zako huko, sio niambia maneno hayo mimi. Yaani amekasirika, hata Mungu hataki kumsikia Mungu. Wakati mmoja namshuhudia bwana mmoja alifanya makosa katika kumrekebisha kwa kutumia njia hii. Watu wamekasirishana, watu wameshikana matai, wanavutana nguo. Yeye akaja pale katika kuwazuia, anawaambia sallu ala nabi, sallu ala nabi, yani mswalieni mtume, mswalieni mtume, kama watu wengine wanavyofanya. Hapa mtume atatukanwa tu, kwa sababu yule mtu mwenye hasira hatomkumbuka mtume. Baadaye ndo atakuja jua aliambiwa sallu ala nabi. Sasa baada ya kwamba sallu ala nabi, nabi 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 nini bwana, kwenda zako, ngumi zikapigwa sawa sawa. Pale kisheria watakiwa mtu umwambie mlani sheitani, jiepushe na sheitani, jilinde na Allah na sheitani. Huenda akakumbuka ya kwamba la, kumbe huyu ndiye sheitani, anataka yukia bainana la adawa, anataka kuleta baina yetu uadui. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hivi ndivyo inavyotakiwa kisheria. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.